Ukosefu wa mabweni kwa ajili ya wanafunzi wa shule za sekondari umetajwa kuchangia wanafunzi wengi kujiingiza kwenye makundi maovu yakiwemo ya uvutaji bangi, utoro, uchezaji kamari pamoja na vishawishi vya mahusiano ya kingono kwa wanafunzi wa kike ambao baadhi yao hupata ujauzito na kushindwa kuendelea na masomo yao. Tupate taarifa zaidi.
Kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kuondoa tukupenda, ila muda umefika wapendwa.
Akizungumza katika mahafali hayo ya kidato cha nne katika shule ya sekondari Mboga iliyopo Chalinze mkoani Pwani, diwani wa kata ya Msoga Hassan Hashim amewataka wazazi kutoachia walimu pekee suala la uangalizi wa wanafunzi, badala yake wawajibike na kuhakikisha watoto wanahudhuria masomo na kufanya vizuri kwenye mitihani. Kauli ya diwani huyo inatokana na idadi ndogo ya wanafunzi wa shule hiyo waliofanikiwa kumaliza elimu ya sekondari, ambapo kati ya wanafunzi 142 ni wanafunzi 58 pekee ndio waliohitimu, huku wengine wakidaiwa kuacha shule kwa sababu mbalimbali zikiwemo za utoro, kukosa ada na wengine kupata mimba.
Kuanzia mwakani tutaanza kuwasaka wazazi na watoto hadi majumbani mwao kuhakikisha kwamba shule ya Mboga haitakuwa na utoro.
Serikali nafikiri kabisa ili mradi kuondokana na tatizo hili anatakiwa iweke sheria kali za kuzuia wale wanaopeleka matendo yao kufanyika. Maana unakuta hasa madereva bodaboda kwa huku tuliopo, unaona dereva bodaboda ndio chanzo kikuu cha kusababisha wanafunzi kupata ujauzito.
Umepita labda bodaboda au nini, mtu akikwambia panda, unaona kama vile hata kama kiwa mbaba au mkaka utasema huyu amenisaidia, ngoja tu nipande, nifanyeje? Ni so mle ukishapanda labda atakuanzishia vishawishi, na wewe yule pale inatokana na akili yako mwenyewe, wewe hapo mtu unayepanda pikipiki au unaishawishiwa na yule.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo George Elias alisema upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi ni tatizo linalochangia wanafunzi wengi wanaochukua mchepuko wa sayansi kutofanya vizuri katika masomo hayo.
Lakini katika walimu 35 walimu wa masomo ya sayansi ni watatu tu. Hao tunawahesabu mmoja ambaye anafundisha sasa kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna chemistry mmoja ambaye anafundisha kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kisa Mwepiana, Channel 10.